Mimi naitwa Flora Samueli, ni mtu wa Mara, lakini kwa sasa hivi naishi hapa Dar es Salaam Kitunda. Leo nimeamka asubuhi najiandaa na familia yangu kuja kwenye ibada. Lakini kuna mtu ambao naufuka ambao ni wa kwa Mparange. Sisikii vyombo, kama najiuliza leo kuna nini? Afika kanisani hamna kitu, ni watu wapo tu, ni wengi wanalia. Ninashangaa mpaka sasa hivi saa 7 hii simuoni mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko Dominic Kiboko ya Wachawi. Ni baba ambao amenisaidia, ni baba ambao amenifanya mimi kuitwa kama mama. Lakini naomba mama yetu Samia Suluhu Hassan na uongozi kwa ujumla, naomba kwenye huduma hii ya kanisa iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Dominic Kiboko ya Wachawi, mtusaidie kwa sababu Tanzania yetu ni nchi yenye amani. Mtumishi wa Mungu tunaomba arudi kwenye huduma hii, aje akatusaidie wanyonge. Unajua Mama Samia Suluhu, unajua hata makanisa haya yanakusaidia kwa watu wengine ambao ni maskini, ambao hata wengine hatujiwezi. Pale ninapokuja hapa mtaa kama huu, nikitokea Kitunda nikija Busa kama hapa, mtumishi wa Mungu direct ananiona, maana ni Mungu anamtumia. Anaona, anaweza kukuita hapa. Leo nimeona watu wamelala njaa. Mama Samia, muda mwingine hatuwezi kukufikia mama yetu. Huyu anakusaidia ni mtumishi wako. Naomba huduma hii iliyo chini ya mtumishi wako Kiboko Dominic akarudi akatuhudumie, maana tumekuwa kama watu ambao tumefiwa. Kama mimi moyo wangu najifikiria nitarudi vipi, kwa sababu huyu baba ni mtu ambao aliniona, ni mtu ambao ni mama ambao nilikuwa natembeza mboga, ni mama ambao ilifikia kipindi mume wangu amenikimbia kwa kweli, nikakosa chakula. Ni baba ambao nilikuja akaweza kuniona na kuniombea. Sasa hivi niko hali nzuri. Sasa mama, tunaenda wapi wa Tanzania, watu wako? Najua kwamba unatusaidia, lakini na huduma ya kanisa mama, katika uongozi mtu angalia kwa jicho lingine, mtumishi wako aweze kurudi. Nimeathirika kwa sababu siku ya leo, Jumapili ya leo, mpaka sasa hivi sioni, sijapata huduma yoyote katika ulimwengu wa kiroho. Sijalishwa kunywa na kula, maana baba yangu hayupo. Nahisi ya kwamba ni kama nimebaki upweke. Ni mtu ambao kama nimefiwa, yani kama nina msiba mzito sana moyoni mwangu.
Alivyoniponyesha nikamwambia baba sina msingi, akanisaidia msingi, nikafanya biashara, nikatafuta chumba nikajipangia kupitia kwa Dominic Kiboko ya Wachawi. Alinipa msingi wa shilingi 300,000, nikafanya biashara zangu ndogo ndogo, kuuza nguo, nikawa nafanya nguo nguo nguo. Baada ya hapo nikajiongeza tena nauza na uji hapa hapa, mpaka natafuta chumba najitegemea mwenyewe, lakini kupitia huyu baba. Baada ya kusikia Dominic kafungiwa, kwa kweli niliumia sana, nikamshukuru Mungu na nilikuja hapa tukashuhudia kwa kweli kafungiwa, hayupo mpaka dakika hii.
Lakini siku hiyo akaja rafiki yangu akanambia, ndugu yangu, mbona hivyo? Naambia mimi hapa sielewi. Madeni yamenizunguka, nadaiwa benki, nadaiwa kila taasisi ya mikopo, mimi nadaiwa. Na biashara yangu ndo kama vile unavyoiona. Yaani naweza nikaenda kwenye biashara kutwa nzima nisiuze hata 100. Narudi nyumbani kama nilivyo. Wito wangu kwa serikali, naomba Kiboko aachiwe. Na wanasema kwamba Kiboko anatoza watu sijui 500,000, sio kweli. Mbona mimi nilivyofika pale kanisani kwake sijatoa hata 100. Tena nimeenda kanisani kwake nimechelewa, nimekaa kule nyuma, lakini baba mimi aliniona. Namuona mama fulani alinitaja jina langu, alinitaja tarehe yangu ya kuzaliwa, alinitaja mpaka sehemu ninayotokea. Na kiasi kwamba mimi simjui. Akaniambia mama, umefanyiwa hivi na hivi hivi na hivi. Akanipa maelekezo, nikaenda kufanya kwenye biashara yangu mpaka sasa hivi kama unavyoniona na nawili, biashara yangu imestawi. Haisikuishia hapo. Pia nilikuwa na baba yangu ameparalyze kabisa. Tumehangaika mahospitali kote, kwenye mazoezi tunampeleka, tumetumia gharama kibao. Nikamleta hapa, aliponywa bure. Hiyo 500,000 wanaosema inatolewa, inatolewa wapi?